بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. المتن الخامس: أصول السنة للإمام علي بن المديني المتوفى سنة 34 بعد 200 من الهجرة رحمه الله. Katika mutuni alizozichukua المؤلف حفظه الله الشيخ الظفيري ni matni hii ya tano, Usulu Sunna ya Imam Ali ibn al-Madini aliyefariki mwaka 234 min al-Hijra. Wa huwa Sheikh al-Imam al-Hujja Amir al-Mu'minin fi al-Hadith Abu al-Hasan Ali ibn Abdullah ibn Ja'far as-Sa'di مولاهم البصري المعروف بابن المديني. ولد عام 61 بعد المئة، هو alizaliwa mwaka 161 من الهجرة. قال أبو حاتم الرازي: كان علي علما في الناس في معرفة الحديث والعلل. Alikuwa Ali al-Madini ni alam, ni bendera kwa watu katika kujua hadithi na ilali za hadithi. Wakana Ahmad la yusammihi inma yukannihi tabjilan lahu. Alikuwa Imamu Ahmad hamuiti jina lake Ali ibn al-Madini, ilikuwa akimuita kwa kunya yake Abul Hasan tabjilan lahu, kwa ajili ya kumtukuza. Wama sami'tu Ahmada sammahu qattu, sijamsikia Imamu Ahmad akimuita kwa jina lake, kutokana na ilmu aliyokuwa nayo huyu Ali ibn al-Madini. وقال البخاري رحمه الله: ما استصغرت نفسي عند أحد إلا عند علي بن المديني. Sijaifanya nafsi yangu ndogo kwa yoyote isipokuwa kwa huyu Ali ibn al-Madini. Mastasghartu nafsi inda ahadin illa inda Ali ibn al-Madini, sijaifanya nafsi yangu kuwa ni ndogo kwa yoyote isipokuwa kwa huyu Ali ibn al-Madini, jinsi alivyokuwa na ilmu. Mata sanata 34 ba'da al-200 min al-hijra ala sahih fi Samarra au Samira. Alikufa mwaka huo kule Samarra. Nani hii iko Iraq, si ndio? Iko Iraq kama sikosei, Samarra au Samira. وروى اعتقاده اللالكائي أو اللالكائي في شرح أصول اعتقاد أهل السنة المجلد الأول صفحة 52 بعد 300. المتن السادس، متن sita aliyoichukua مؤلف اعتقاد الإمام أبي ثور إبراهيم بن خالد المتوفى سنة 40 بعد 200 من الهجرة رحمه الله، وهو الإمام الحافظ الحجة المجتهد الفقيه مفتي العراق أبو ثور إبراهيم بن خالد الكلبي البغدادي. قال عنه أحمد: أعرفه بالسنة منذ 50 سنة. Namjua huyu kwamba ni mwanachuoni wa sunna tangu miaka 50. Wa huwa indi fi mislakhi Sufyan ath-Thawri, huyu kwangu yuko katika daraja ya Sufyan ath-Thawri. Qala Ibn Hibban: kana ahada a'immati ad-dunya fiqhan wa ilman wa wara'an wa fadlan wa diyanatan wa khaira. Huyu alikuwa ni mmoja wa maimamu wa dunia kwa ilmu ya fiqhi na kwa ilmu na kwa wara, kujichunga na haramu, na kwa fadla na dini na kwa kheri. Mimman sannafa alkutuba Wafarra ala sunan wadhabba an harimiha waqamaa mukhalifiha, ni katika waliotunga vitabu akafanya far'i juu ya sunan, sunna za Mtume sallam, na kuzuia na kutetea yale mambo ambayo ameyaharamisha Allah. Waqamaa mukhalifiha, na kuwarudi na kuwazuia wale wenye kukhalif sunna. Mata rahimahullah fi sanati 40 بعد 200 من الهجرة. وروى اعتقاده اللالكائي في شرح أصول اعتقاد أهل السنة المجلد الأول صفحة 60 بعد 300. المتن السابع أصول السنة للإمام أحمد المتوفى سنة 41 بعد 200 من الهجرة رحمه الله، وهو الإمام حقا وشيخ الإسلام صدقا، إمام أهل السنة والجماعة، أحمد بن محمد بن حنبل بن هلال ابن أسد الشيباني أبو عبد الله المروزي ثم البغدادي. ولد عام 64 بعد 100 من الهجرة. Alizaliwa Imamu Ahmad mwaka 164. قال حرملة: سمعت الشافعي يقول: خرجت من بغداد وما خلفت بها أفقه ولا أزهد ولا أورع ولا أعلم من أحمد بن حنبل. Nilitoka Baghdad, Iraq, sijaacha katika nchi hiyo mwanawachuoni mwenye fiqhi zaidi, wala mwenye zuhudi sana, wala mwenye waraa sana, wala a'lama, wala mwenye ilmu sana kuliko Ahmad ibn Hanbal. وقال قتيبة بن سعيد: أحمد بن حنبل إمام الدنيا. أحمد بن حنبل ni imam, ni kiongozi wa dunia. وقال ابن أبي حاتم: سمعت أبي يقول: إذا رأيتم الرجل يحب أحمد بن حنبل فاعلموا أنه صاحب سنة. Mkimuona mtu anampenda Ahmad ibn Hanbal, jueni kwamba huyo ni mtu wa sunna. قال أبو جعفر محمد بن هارون المخرمي الشهير بالفلاس: إذا رأيت الرجل يقع في أحمد بن حنبل فاعلم أنه مبتدع. Ukimuona mtu anamkashifu Ahmad ibn Hanbal, jua kwamba huyo ni mzushi. Mata rahimahullah fi sanati 41 ba'da al-200 min al-hijra. Kitabu Usuli Sunna rawahu al-Khallal fi Sunna al-mujallad al-awwal صفحة 72 بعد المئة إلى 74 بعد المئة. واللالكائي في شرح أصول اعتقاد أهل السنة المجلد الأول صفحة 40 بعد 300. وابن الجوزي في المناقب الإمام أحمد صفحة 30 بعد 200. وابن أبي يعلى في طبقات الحنابلة المجلد الأول صفحة 38 بعد 200. وقال ابن أبي يعلى: وقد روى عن أبي عبد الله مسائل لم يروها غيره. Alipokea kwa Abu Abdullah Ahmad ibn Hanbal masaili mengi ambayo hakuna aliyepokea isipokuwa yeye. Waqad rawa an Abi Abdullah masaila lam yarwiha ghayruhu wa lam taqa ilaina kulluha, wala hayajatokea kwetu yote masala hayo. Mata walam tatakharraj anhu, alikufa na bado hayajatoka kwake masaili hayo. Wa waqa ilaina minha shay'un, kilitokea kwetu katika masaili hayo kitu kidogo tu katika masala hayo mengi aliyoyapokea kwa Imamu Ahmad. Akhrajahu Abu Abdullah fi Jimai Abwab Sunna. Ma law rahala rajulun ila as-Sin fi talabiha lakana qalila.
Lau mtu alisafiri kwenda China kwa ajili ya kutafuta masala hayo, lakana qalilan, ingekuwa ni kichache, safari yake hiyo ingekuwa ni chache tu, jinsi masaili hayo yalivyo mengi na yalivyo muhimu masala hayo ya Imamu Ahmad ambayo hakuyapokea au hakuyatoa mengi katika masala hayo. Akhrajahu Abu Abdullah wa dafa'ahu ilayhi. وذكره ابن تيمية في مجموع الفتاوى المجلد الرابع صفحة 102 إلى صفحة 155، ومنهاج السنة المجلد الأول صفحة 29 بعد 500، والمجلد الثامن صفحة 82 بعد 300، والتسعينية المجلد الثالث صفحة 42 بعد 900، ودرء التعارض المجلد السابع صفحة 17 بعد 300، والذهبي في تاريخ الإسلام المجلد 18 صفحة 87. المتن الثامن اعتقاد الإمام البخاري المتوفى سنة 56 بعد 200 رحمه الله، وهو الحافظ الإمام محمد بن إسماعيل بن إبراهيم ابن المغيرة الجعفي مولاهم أبو عبد الله البخاري صاحب الصحيح، ولد سنة 94 بعد 100 من الهجرة. يقول نعيم بن حماد: محمد بن إسماعيل فقيه هذه الأمة. محمد بن إسماعيل البخاري ni mwanawachuoni wa kifiki wa umati huu. وقال محمد بن أبي حاتم: سمعت يحيى بن جعفر يقول: لو قدرت أن أزيد في عمر محمد بن إسماعيل لفعلت، فإن موتي يكون موت رجل واحد، وموت محمد بن إسماعيل ذهاب العلم. لو ningeweza kuzidisha katika umri wa Muhammad ibn Ismail al-Bukhari ningefanya hivyo, kwani kifo changu inakuwa ni kifo cha mtu mmoja. Nikifa mimi amekufa mtu mmoja tu. Wa mautu Muhammad ibn Ismail al-Bukhari dhahabu al-ilmi, kufa na kifo cha Muhammad ibn Ismail al-Bukhari ni kuondoka kwa ilmu. Inna Allaha la yaqbidhu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min al-ibad, walakin yaqbidhu al-ilma bimauti al-ulama, fa idha lam yubqi 'aliman ittakhadha an-nasu ru'usan juhalan faaftau bighairi ilmin fadhallu wa adallu. Mwanachuoni akifariki ilmu ndiyo inaondoka. Mata rahimahullahu sanata 56 بعد 200 من الهجرة بخرتنك من قرى سمرقند، katika vijiji vya Samarkand, zile akaliyati za kule sehemu za Rasha zile ndio hizo za Imam al-Bukhari. وروى اعتقاده اللالكائي في شرح أصول اعتقاد أهل السنة المجلد الأول صفحة 61 بعد 300، كذلك وابن عساكر في تاريخ دمشق المجلد 52 صفحة 58، وذكره ابن الجوزي في صفة الصفوة المجلد الرابع صفحة 69 بعد 100، والسبك في طبقات الشافعية الكبرى المجلد الثاني صفحة 17 بعد 200، والذهبي في السير المجلد 12 صفحة 407. وصحح إسناده الحافظ ابن حجر في الفتح المجلد الأول صفحة 47. المتن التاسع اعتقاد ابن أبي حاتم الرازي عن أبيه وشيخه أبي زرعة Matni ya saba aliyoichukua Sheikh Dhafiri ni itiqadu Ibn Abi Hatim Ar-Razi kutokana na baba yake na shekhe wake Abu Zur'a. Wa huwa i'tiqadun yarwihi Abu Hatim an walidihi wa shaykhihi Abi Zur'a Ar-Raziyaini. Hii ni itikadi ambayo anaipokea Abu Hatim kutokana na mzazi wake na shekhe wake Abu Zur'a Ar-Raziyaini. Amma al-Imam Abu Hatim المتوفى سنة 77 بعد 200 من الهجرة رحمه الله، فهو الإمام الحافظ الناقد شيخ المحدثين أبو حاتم الرازي محمد بن إدريس، كان من بحور العلم، alikuwa ni katika bahari za ilmu. Tawafa albilada wa baraa fi almatni walisnad wa jamaa wa sannafa wa jaraha wa addala wa sahaha wa allala. Hizi zote ni sifa zake huyu Abu Hatim Ar-Razi. Wulida sanata 95 ba'da al-mi'a, mwaka aliozaliwa Imam Bukhari au mwaka mmoja eh? Ayo 94 baada al-mi'a. Tamam. قال الخطيب البغدادي كان أبو حاتم أحد الأئمة الحفاظ الأثبات. Alikuwa alimamu Abu Hatim ni mmoja wa maimamu wenye kuhifadhi ambao ni athbat. Mata sanata 77 ba'da al-200 min al-hijra rahimahullah. Wa amma al-imam Abu Zur'a al-mutawaffa sanata 64 ba'da al-200 min al-hijra rahimahullah, fahuwa al-imam sayyidul huffaz Ubaidullah ibn Abd al-Karim Abu Zur'a ar-Razi, ولد عام 200 من الهجرة. وقال أبو بكر الخطيب كان إماما ربانيا حافظا متقنا مكثرا صادقا. Alikuwa ni imam kiongozi rabbani, hafidhan mutqinan, yani mwenye kufanya vizuri katika hifadhi yake, mukthiran, mwenye kukithirisha katika kuhifadhi hadithi, sadiqan, alikuwa ni mkweli. Mata rahimahullah sanata 64 ba'da al-200 min al-hijra. Wa amma al-imam Ibn Abi Hatim المتوفى سنة 27 بعد 300 من الهجرة رحمه الله، فهو الإمام حافظ الري عبد الرحمن ابن أبي حاتم محمد بن إدريس الرازي، ولد سنة 40 بعد 200 من الهجرة. قال أبو يعلى الخليلي أخذ علم أبيه وأبي زرعة، amechukua elimu ya baba yake na Abi Zur'a Arraziyaini. Wakana bahran fil ulum, alikuwa ni bahari katika ilmu, wa ma'rifati rijal, na kujua rijalul hadith. Sannafa fil fiqhi, ametunga katika ilmu ya fiqhi, akatunga vitabu. Wa ikhtilafa as-sahaba wat-tabi'in, na tofauti za masahaba na tabi'in. Waqala Maslamatu ibn Qasim kana thiqa, alikuwa ni thiqa huyo mwenye kutegemewa. Jalil alqadri, ni mtukufu wa cheo chake. Adhima dhikri, imaman min a'immati Khurasan. Mata rahimahullah sanata 27 ba'da 300 min alhijra. وروى اعتقادهم اللالكائي في شرح أصول اعتقاد أهل السنة المجلد الأول صفحة 66 بعد 300، والعطار في فتيا وجوابها صفحة 90 إلى 93، والمقدسي في مختصر الحجة على تارك المحجة المجلد الثاني صفحة 59 بعد 300 إلى 65 بعد 300. وأخرج بعضه الصابوني، الإمام أبو عثمان الصابوني في عقيدة السلف أصحاب الحديث صفحة 303 إلى 305، والهروي في ذم الكلام وأهله المجلد السادس صفحة 62 بعد المئة برقم 1219. وذكره ابن تيمية في بيان تلبيس الجهمية، كتابه في بيان تلبيس الجهمية المجلد الأول صفحة 10 بعد 200. وقال في المجلد الثالث صفحة 406: وهذا مشهور عن الإمام عبد الرحمن بن أبي حاتم من وجوه، وقد ذكره عنه الشيخ نصر المقدسي في كتاب الحجة له. وفي مجموع الفتاوى المجلد الثالث صفحة 22 بعد 200، ودرء التعارض المجلد السادس صفحة 57 بعد 200. كذلك وابن القيم في اجتماع الجيوش الإسلامية المجلد الثاني صفحة 33 بعد 200، والصواعق المرسلة المجلد الرابع صفحة 90 بعد 200 وألف، والذهبي في العلو صفحة 88 بعد 100 إلى 89 بعد 100. المتن العاشر: اعتقاد سهل التستري. سهل التستري المتوفى سنة 83 بعد 200 من الهجرة رحمه الله، هو شيخ العارفين أبو محمد سهل بن عبد الله بن يونس التستري، ولد سنة 200 من الهجرة. قال عنه شيخ الإسلام ابن تيمية في الاستقامة المجلد الأول صفحة 58 بعد 100: وكلام سهل بن عبد الله في السنة وأصول الاعتقاد أسد وأصوب من كلام غيره. Maneno ya huyu Sahal ibn Abdullah Tustari katika kitabu As-Sunna wa Usuli al-I'tiqadat ni asaddu wa aswabu, maneno yake ni ya haki na yako sawa sawa kuliko maneno ya mtu mwingine. Wakadhalika Al-Fudail ibn Iyad wa nahwuhu wamesema hivyo. Fa innal ladhina kanu min al-mashayikh a'lama bil hadithi was sunna wa atba'a lidhalik, wale waliokuwa katika mashekhe wana ujuzi zaidi wa hadithi na sunna, wa atba'a lidhalik, na ni wafuasi zaidi wa hayo. Hum a'dhamu ilman wa imanan, wao ni watukufu wa ilmu na kwa iman. Wa ajallu qadran fi dhalika min ghairi, ni watukufu wa cheo katika hayo kuliko watu wengine. Waqala adh-Dhahabi lahu kalimatun nafi'a, ana maneno mazuri yenye kunufaisha. Wa mawaidhu hasana, ana mawaidha mazuri. Wa qadamun rasikhun fi tariq, na ni mguu wenye kuthubutu katika njia. Mata rahimahullah sanata 83 ba'da al-200 min al-hijra. وروى اعتقاده اللالكائي في شرح أصول اعتقاد أهل السنة المجلد الأول صفحة 74 بعد 300. المتن الحادي عشر: اعتقاد الإمام الطبري المتوفى سنة 10 بعد 300 من الهجرة رحمه الله. هو الإمام العلم المجتهد عالم العصر أبو جعفر محمد بن جرير بن يزيد ابن كثير الطبري صاحب التصانيف البديعة، mwenye vitabu vizuri alivyovitunga. Min ahli Amul Tabaristan, min ahli Amul Tabaristan. Wulida sanata 24 بعد 200 من الهجرة. قال الذهبي وكان من أفراد الدهر علما, alikuwa ni katika mtu mmoja mmoja wa zama hizo kwa ilmu wa dhakaan, na kwa akili werevu, wa kathrata tatanif, na wingi wa kutunga vitabu. Qalla an tara aluyunu mithlahu, ni uchache macho kuona mtu mfano wake. Qalla an tara aluyunu mithlahu, ni uchache Macho kuona mtu mfano wake. Mata rahimahullahu sanata al-ashira ba'da 300 min al-hijra. وروى اعتقاده اللالكائي في شرح أصول اعتقاد أهل السنة المجلد الأول صفحة 75 بعد 300، وهو مأخوذ من كتابه صريح السنة. Itikadi hiyo imechukuliwa katika kitabu chake Sarih السنة. وذكره ابن تيمية في الفتاوى المجلد السادس صفحة 87 بعد المئة. وقال ابن القيم في اجتماع الجيوش الإسلامية المجلد الثاني صفحة 94 بعد المئة: قول الإمام أبي جعفر محمد بن جرير الطبري الإمام في الفقه والتفسير والحديث والتاريخ واللغة والنحو والقرآن، قال في كتاب صريح السنة إلى أن قال: ذكر هذا الكلام عنه أبو يعلى في كتاب إبطال التأويل. Ametaja maneno haya kuhusu Ibn Jarir at-Tabari huyu Abu Ya'la katika kitabu Ibtal at-Ta'wil. وقد اقتصرت على ما ذكره اللالكائي عنه إلا في مسألة الاسم والمسمى فآثرت عدم ذكرها هنا. Nimekhitari kutoyataja masala haya ya ismi wal musamma. Sijui ni masala gani haya. المتن الثاني عشر الحائية للإمام ابن أبي داود. Katika mutuni alizochukua Dr. Khalid Al-Dhafiri ni الحائية ya الإمام ابن أبي داود المتوفى سنة 16 بعد 300 من الهجرة رحمه الله. هو الإمام العلامة الحافظ شيخ بغداد أبو بكر عبد الله بن سليمان بن الأشعث السجستاني، ولد سنة 30 بعد 200 من الهجرة. قال الذهبي: وكان من بحور العلم بحيث إن بعضهم فضله على أبيه. Ni katika bahari za ilmu kwa sifa ambayo baadhi ya maulamaa wamemfadhilisha kuliko baba yake. Mata rahimahullah sanata 16 baada 300 min alhijra. Wa qasidatuhu rawaha al-Ajurri fi ash-Sharia المجلد الخامس صفحة 2563، وابن شاهين في شرح مذاهب أهل السنة الصفحة 21 بعد 300، وابن أبي يعلى في طبقات الحنابلة المجلد الثاني صفحة 51، والذهبي في سير أعلام النبلاء المجلد الثالث عشر صفحة 33 بعد 200، والعرش المجلد الثاني صفحة 99 بعد 300، والعلو المجلد الأول صفحة 12 بعد 200. وقال عنها: هذه القصيدة متواترة عن ناظمها رواها الآجري. قصيدة hii متواترة ومwenye kuitunga ameipokea alimamu al-Ajurri. Wasannafa laha sharha, akaitungia sharha ya kasida hiyo ya Haiya ya Ibn Abi Daud. Wa Abu Abdullah ibn Battah fi al-Ibana qala Ibn Abi Daud hadha qawlu abi wa qawlu shuyukhina, hali maneno ya baba yangu na maneno ya mashekhe wetu. Wa qawlu ulamai mimman lam narahum, katika wale ambao maulama hatujawaona. Kama balaghana anhum, kama ilivyotufikia kutoka na wao. Faman qala dhalik faqad kadhab, anayesema kinyume cha hayo amesema urongo. Muqaddimatul a'imma liaqaidihim wa masadiru talaqi indahum, tangulizi za hawa maimamu kwa itikadi zao na misingi ya kupokea hizo itikadi kwao.
قال شعيب بن حرب قلت لأبي عبد الله سفيان بن سعيد الثوري المتوفى سنة 61 بعد المئة من الهجرة حدثني بحديث من السنة، nizungumzie hadithi katika aqida. قال شيخ الإسلام ابن تيمية في الاستقامة المجلد الثاني صفحة 10 بعد 300: ولفظ السنة في كلام السلف يتناول السنة في العبادات وفي الاعتقادات. كلمة السنة katika maneno ya salaf inakusanya sunna katika masala ya ibada na katika masala ya itikadi. Wa in kana kathirun mimman sannafa fi sunna yaqsiduna alkalama fi al-i'tiqadat, japokuwa wengi katika salaf waliotunga katika aqida wanakusudia maneno sunna. Wakisema sunna wanakusudia ni maneno katika itikadat aqida. Kwa akamwambia hadithni bihadithi fi sunna yanfa'uni Allahu azza wa jalla bihi, Allah anufaishe kwa hadithi hiyo. Fa idha waqaftu baina yaday Allahi tabaraka wa taala wasalani anhu, nikisimama mbele ya Allah tabaraka wa taala na akaniulizia kuhusu hadithi hiyo, faqala li min aina akhadta hadha, akaniambia na kuniuliza umechukua wapi hadithi hii? Qultu ya rabbi hadathani bihadha alhadithi Sufyanu Thauri, nitasema e Mola wangu amenizungumzia hadithi hii Sufyanu Thauri, wa akhadhtuhu anhu, na nimeichukua kutokana na yeye. Fa anju ana wa tuakhadhu anta, mimi nitasalimika na utaadhibiwa wewe ikiwa si kweli hadithi hii. Faqala li ya Shuaibu hadha tawkidun wa ayu tawkidin uktub bismillahir rahmanir rahim, akaniambia ewe Shuaib, hii ni usisitizo na ni usisitizo gani zaidi ya huu? Andika bismillahir rahmanir rahim uchukue kwangu hadithi. قال الإمام أحمد المتوفى سنة 41 بعد 200 من الهجرة رحمه الله: أصول السنة عندنا التمسك بما كان عليه أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم والاقتداء بهم وترك البدع وكل بدعة فهي ضلالة. Anaanza mutuni hizi kwa risala hii ya Imam Ahmad, Usulu Sunna. Qala al-Imam Ahmad rahimahullah, misingi ya itikadi kwetu ni kushikamana na ile aqida waliokuwa nayo masahaba wa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, waliqtida'u bihim, na kuwafuata masahaba hao, watarku albid'a, na kuacha uzushi, wa kullu bid'atin fahiya dhalala, kila uzushi ni upotevu, watarku alkhusumat, na kuacha mambo ya khusumati, ugomvi, waljulusu ma ashabi alahwa, waljulusi, na kuacha kukaa, waljulusi ma ashabi alahwa, na kuacha kukaa pamoja na watu wa bid'a, watarku almira, na kuacha ushindani, waljidal, na mijadala. Yote hii ni katika manhaj ya ahli sunna wal jamaa. Walkhusumati fi din, kuacha ugomvi katika dini. يقول شيخ الإسلام ابن تيمية في مجموع الفتاوى المجلد الرابع صفحة 102: المسلمون متفقون على أن هذه الأمة خير الأمم وأكملهم. وإسلام wamewafikiana kwamba umati huu wa Muhammad SAW sallam ni bora kuliko umma nyingine na ndiyo umma uliokamilifu. Wa anna akmala hadhihi al-umma wa afdalaha hum sabiquha, na kwamba wakamilifu wa ummati huu na wabora wao ni wale wenye kuutangulia katika Uislamu, as-salaf. Wa idha salima dhalika fa'alamu an-nasi bis-sabiqin wa atba'uhum lahum hum ahlul hadithi wa ahlus sunna. Likisalimika hilo, watu wamewafikiana hilo, fa'alamu an-nasi bis-sabiqin, Wajuzi kuliko watu wote kwa hao waliotangulia, na atba'uhum lahu, na wenye kuwafuatia hao as-salaf, hum ahlul hadithi wa ahlus sunna. Hawa ndio wajuzi sana, hawa ndio wanaowafuata salafu sana, watu wa hadithi na sunna. Walihadha qala al-Imam Ahmad fi risalati Abdus ibn Malik, usulu sunnati indana التمسك بما كان عليه أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم والاقتداء بهم. Misingi ya aqida kwetu ni kushikamana na aqida na manhaj waliokuwa nayo masahaba wa mtume wa Allah sallam na kuwafuata. وقال رحمه الله في الفتاوى المجلد الرابع صفحة 55 بعد المئة، شيخ الإسلام: فعلم أن شعار أهل البدع، hapa imejulikana kwamba alama ya watu wa bid'a huwa tarku intihali ittibai salaf, ni kuacha kujinasibisha kuwafuata hawa salaf. Hiyo ndio alama kubwa ya watu wa bid'a, hawawafuati hawa salaf, wakiwemo makhurafi, mahizbi wamo katika msemo huu, wote hawa hawafuati salaf, ndio alama yao kubwa watu wa bid'a. ولهذا قال الإمام أحمد في رسالة عبدوس بن مالك: أصول السنة عندنا التمسك بما كان عليه أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم. Misingi ya aqida kwetu ni kushikamana na manhaj na aqida waliokuwa nayo masahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanzur majmuu al-fatawa al-mujallad الثالث صفحة 47 بعد 300. وقال في الفتاوى الكبرى المجلد الخامس صفحة 306 وهو يتكلم عن فضل الصحابة، شيخ الإسلام akizungumzia fadla za masahaba، قال: هل انتشر عن أحد من المنتسبين إلى القبلة أو عن أحد من الأمم المتقدمين والمتأخرين من العلم والدين ما انتشر وظهر عنهم؟ Je, ilienea kwa yoyote katika wenye kujinasibisha kwenye Uislamu au kwa yoyote katika umma waliotangulia na waliokuja nyuma? Je, ilienea katika ilmu na dini kama ilivyoenea na kudhihiri kwa hao as-salafu salih? Am hal fatahat ummatun albilada wa qaharat alibada kama fa'alathu as-sahabatu ridwanullahi alayhim? Na je, umma ulifungua nchi zikawa za Kiislamu na kulazimisha watu kama walivyofanya masahaba wa Mtume, radhi za Allah ziwashukie? Walakin kanat ulumuhum wa a'maluhum wa aqwaluhum wa af'aluhum haqqan batinan wa dhahira, lakini zilikuwa elimu zao na amali zao na maneno yao na vitendo vyao kwa haki ni vitendo vya haki nje na ndani, ndani na nje. Wakanu ahaqqa nnasi bimuwafaqati qawlihim liqawli llahi wa fi'lihim liamri llah, wao walikuwa ni watu wa haki kuliko watu wengine kwa kuwafiki maneno yao maneno ya Allah na vitendo vyao vinawafiki amri za Allah. Faman hada an sabilihim lam yara ma fa'aluhu fayuzayyanu lahu su'u amalihi hatta yarahu hasana. Mtu anayepotoka na njia yao, mtu anayepotoka na manhaji yao hawa masahaba, lam yara ma faaluhu, hajaona walioyafanya masahaba, fayuzayyanu lahu suu amalihi hatta yarahu hasana, hupambiwa ubaya wa amali zake mpaka anaona ni nzuri, mtu huyo ambaye amepotoka na njia ya masahaba. Wayadhunnu annahu hasala lahu min alulumi an-nafi'a wal a'mali saliha ma qassaru anhu, anadhania kwamba yeye amepata katika elimu zenye manufaa na amali njema, elimu na amali ambazo wao wamefanya uzembe na elimu hizo. Wa hadhi halu ahli albid'a, hii ndiyo hali ya watu wa bid'a. Kila asiyewafuata hawa, kila asiye katika manhaji hii ya ahli sunna wal jamaa as-salafu salih, ajue ni mtu wa bid'a, apende achukie.
ولهذا قال الإمام أحمد في رسالته التي رواها عبدوس بن مالك العطار: أصول السنة عندنا التمسك بما كان عليه أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. Misingi ya aqida kwetu ni kushikamana na manhaji na aqida waliokuwa nayo masahaba wa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Rahmukallah. وقد ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم من غير وجه أنه قال، imethubutu hadithi kutoka na Mtume sallam kwa isiyo kuwa njia moja kwamba Mtume sallam anasema khairul quruni alqarnu alladhi bu'itha fihim, bora ya karne zote ni ile karne ambayo nimetumiliziwa masahaba. Thumma alladhina yalunahum, kisha wanaofuatia masahaba tabi'un. Thumma alladhina yalunahum, kisha wanaofuatia tabi'in ambao ni atba'u tabi'in. والأدلة الدالة على تفضيل القرن الأول ثم الثاني أكثر من أن تذكر. Dalili zinazofahamisha ubora wa karne ya mwanzo ambao ni ya masahaba kisha karne ya pili, dalili za hilo ni nyingi kuliko kutajwa. Wa maalumun anna umma alfadhail alilmu wad-din wal-jihad, jambo linalojulikana kwamba mama ya fadhila zote ni ilmu na dini na jihadi, na yote haya walikuwa nayo masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faman idda'a annahu haqqaqa min alilmi bi usuli ad-din au min al-jihad ma lam yuhaqqiquhu kana min ajhali an-nasi wa adallihim, anayedai kwamba alihakiki katika ilmu kujua misingi ya dini au katika jihadi mambo ambayo masahaba hawajayahakiki, huwa anakuwa ni katika mjinga kuliko watu wote na ni mpotofu kuliko watu wote. Wa huwa bimanzilati man yad'i min ahli az-zuhdi wal ibada wan nusuk annahum haqqaqu min al-ibadat wal ma'arif wal maqamat wal ahwali ma lam yuhaqqiquhu as-sahaba. Huyu katika daraja yule anayedai kwamba ni katika watu wa zuhud, kuupa mgongo dunia, kuipa mgongo, na ni katika watu wa ibada, kwamba wao walihakiki katika ibadati na ilmu na makamat na hali mambo ambayo masahaba hawajayahakiki. Waqad yablughu alghuluw bihadhihi at-tawaif ila an yufaddilu nufusahum wa turuqahum ala al-anbiya'i wa turuqihim, na huenda wakafikia ghulu, kupetuka kwao mpaka kwa vikundi hivi, mpaka kufadhilisha nafsi zao na njia zao, tarika zao kuliko mitume na njia zao. Watajiduhum inda tahqiq min ajhali nnasi wa adhallihim wa afsaqihim wa ajazihim, lakini utawapata hao wakati wa uhakiki kwamba ni katika watu wajinga sana na ni wapotevu sana na ni watu wa maasiya na ni watu wenye ajizi kubwa kuliko watu wengine wanaodai kwamba eti wao ni bora kuliko masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nani atawafikia masahaba kwa ubora baada ya Mtume sallam? Ni masahaba wake, makhalifa wake wanne, kisha masahaba wengine. Nani atafikia ubora wao? Nani atakayefikia ubora wao katika watu? Hakuna, hakuna. Kwa hiyo wasiofuata manhaji ya masahaba, wasiofuata akida ya masahaba, hao ni watu wa bid'a. Radhiya man radhi wa sakhita man sakhit, kama qala Sheikh Al-Fawzani hafidhahu Allah ta'ala. Naktafi bihadha al-qadri wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.